Katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Wete, ndugu Mohamed Filipo, amewataka vijana kuondoa tofauti zao, badala yake watafute mbinu mbadala zitakazoweza kuwasaidia na hali duni ya kimaisha. Aidha, kiongozi huyo ameitumia fursa hiyo na kuwaeleza bayana vijana hao kuleta ushirikiano wa pamoja ili kufikia malengo mazuri kwa taasisi hiyo. Hayo ameyasema wakati alipokuwa akizungumza na kampuni ya Bin Issa inayojishughulisha na mazingira ya usafi huko hospitali ya wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kimsingi leo kumefanyika tukio kubwa na tukio adhimu katika hospitali ya wilaya ya Wete. Vijana wa kampuni ya Bin Issa Company Limited wamekuja kufanya usafi. Lengo ni kufanya usafi wa mazingira, na kama kauli mbiu yetu ya Mwenge ulikuwa inasema kitaifa kwamba tutunze mazingira kwa ajili ya ustawi wa viumbe hai. Na vijana hawa imempendeza Mwenyezi Mungu, leo wamekuja kufanya usafi katika hospitali ya Wete. Lengo ni kuwatia moyo wafanyakazi wa hospitali hii ya Wete. Lengo ni kuwatia moyo wagonjwa wa hospitali hii ya Wete. Na mimi kama katibu wa vijana mwenye dhamana ya vijana wote wa wilaya ya Wete, nipende kutoa wito kwa vijana wote na makampuni mengine yaweze kuiga mfano ambao umefanywa na kampuni ya Bin Issa Company Limited. Nadhani ukipitia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna vipengele vimetajwa kuhusu kufanya mazingira au kufanya usafi wa mazingira, na ndio maana kuna siku ambayo imepangwa adhimu kabisa kitaifa kwa ajili ya kufanya mazingira.
Kwa upande wake, daktari dhamana wa hospitali hiyo ndugu Ramadhan Faki Ali ameishukuru kampuni hiyo kwa kujumuika pamoja katika masuala ya kijamii, hivyo ameziomba kampuni nyingine kuiga mfano inayofanywa na kampuni hiyo.
Sasa shukrani za dhati ziende kwa kampuni ya Bin Issa kwa kuja kushirikiana nasi katika swala zima la usafi, na tutoe wito kwa kampuni nyingine kuiga wito huu wa kampuni ya Bin Issa, waje washirikiana nasi katika kipindi chengine kuja kufanikisha swala zima la usafi wa hospitali.
Sambamba na hilo, viongozi wa ngazi mbalimbali wa kampuni hiyo wameishukuru kwa dhati serikali ya mkoa wa Kaskazini Pemba kwa jitihada nzuri inazoendelea kuzifanya katika mkoa huo.
Pia sina budi kutoa pongezi zote kwa Mheshimiwa Rasi wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mama Salama Umu Salama aliyepo katika mkoa wa Kaskazini huu, Kaskazini Pemba, kwa kutukusanyika vijana wote kuwa kitu kimoja.
Sambamba na hilo, tunamshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa muda mchache kwa mema mengi aliyotufanyia. Tukirudi ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, Dr. Hussein Ali Mwinyi katufanyia jambo jema lenye busara, kutuletea mkuu wa mkoa Salama Mbarouk ambaye kaja kutufufulia mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, mkoa ambao ulikuwa umekufa kwa mambo yote ambayo yapo katika mkoa.
Tunaamini kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi anatupenda sana vijana, na sisi kama vijana wake basi tunaamini kuwa atatuangalia kwa ukaribu zaidi kwa ajili ya kuzifikia fursa ambazo zipo kwenye serikali hii.
Nikiripoti ni mimi Babwedi kutoka RADA Online TV.